Kiporo kinaliwa mpaka Ramadhani. Hawa ndo Simba Sports Club na wajua mimi. Hata wangefunga mageti bado timu ingeingia uwanjani. Ile alikuwa pira tu, bali pira birian. Oa, pira limepigwa likapigika haswa. Tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo wa kiporo, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Ni mechi fulani hivi ambayo Simba Sports Club walitawala kwa kiasi kikubwa toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba Sports Club walizimaliza wakiwa na magoli 3-0. Goli la kwanza likipachikwa kambani na Elie Mpanzu dakika 17 ya mchezo akipokea assist yake Kibu Dennis Prosper. Goli la pili limewekwa kambani na Jean Charles Ahoua katika dakika 22, assist yake Mohamed Hussein. Na dakika 45 ya mchezo yule yule mfungaji wa goli la pili anafunga goli la tatu kwa Simba Sports Club na linakuwa goli lake la pili katika mechi ya leo Jean Charles Ahoua, na linakuwa goli la 12 kwa Jean Charles Ahoua katika ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2024-2025. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili zikawa njema tena kwa mnyama Simba Sports Club. Dakika 47 ya mchezo Steven Desse Mukwala anaweka kambani goli la 4 kwa Simba Sports Club akipokea assist yake Elie Mpanzu. Dakika 55 ya mchezo Kibu Dennis Prosper anaweka goli la 5 kwa Simba Sports Club akipokea assist yake Elie Mpanzu. Dakika 70 ya mchezo Kibu Dennis Prosper anaweka goli lingine, goli la 6 kwa Simba Sports Club akipokea assist yake Steven Desse Mukwala. Full time Simba Sports Club 6 Dodoma Jiji 0. Kibu Dennis Prosper anafanikiwa kufunga goli lake la kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League msimu huu wa 2024-2025 na anafanikiwa kuibuka na tuzo yake ya kwanza kabisa kama mchezaji bora mchezo katika mchezo wa leo, yani man of the match. What a beautiful moment kwa Kibu Dennis Prosper. Unafurahia ushindi huu ukiwa wapi? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Kama ndo kwanza unasikia sauti hii, tafadhali tu follow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Lakini pia nikukumbushe kwenda YouTube, andika Dino Television kisha subscribe kwenye channel yetu ya Dino Television. Huko utakutana na makala za maisha ya wanasoka ndani na nje ya soka. Karibu sana na asante. Ukiachana na tukio la penalty ya Julian Alvarez katika usiku wa UEFA Champions League katika mechi kati ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid, kuna hili tukio lingine bana la Vinicius Junior. Imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Ni tukio ambalo linamuonesha Vinicius Junior wakati anatolewa akiingia Endrick mchezoni dakika za mwishoni mwishoni kabisa za mchezo huo. Alivyokuwa anatoka, kuna mashabiki wakawa wanamtukana, kuna mwamba akawa anamuoneshea dole, kitu ambacho kilimfanya Vinicius kureact, akaanza kuonesha mashabiki kwamba Real Madrid tuna UEFA Champions League 15, nyie mna nini? Mna sifuri. Kama kawaida Vinicius Junior na mashabiki akawa anaendelea kuwaonesha namna gani ambavyo timu yake iko vizuri kuliko timu yao. Ni jambo fulani ambalo limezua taharuki katika mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa na maoni yake. Ni upi mtazamo wako juu ya kitendo hichi alichofanya Vinicius Junior? Unaona yuko sahihi ama amezingua? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.